Naona Singida Black Stars sasa wameshindwa kuvumilia kuhusu wachezaji wao wapya ambao wamewasajili kwa ajili ya msimu ujao, na walichokifanya ni kuamua kuweka wazi sasa. Hakuna namna ya kwamba kila mmoja abaki tu akiwa anawafahamu ni wachezaji gani ambao watajiunga. Nimeona majina mengi ya kina Andrew Phiri, Holsom Waku, nimeona majina ya kina Chama, nimeona majina pia ya kina Khalid Aucho, nimeona yote, na wako wachezaji ambao pia wamecheza kwenye mchezo wao wa jana ambao tayari umemalizika. Lakini sasa jambo moja tu, unajua wamebahatika sana kumpata Khalid Aucho. Ni moja ya wachezaji wazuri sana ambao hata wakati anaondoka Yanga, baadhi ya mashabiki wa Yanga walitamani sana aendelee kubakia walau kwa msimu huu ambao utaanza kesho kutwa tu hapa, lakini mwisho wa siku haikuwa sehemu salama tena kubakia kwenye klabu ya Yanga, ilibidi tu aondoke. Sasa anakwenda Singida. Hofu yangu ni moja tu, tusije tukamwona ni mchezaji wa Singida lakini dirisha dogo ukakuta anarudi tena kule kule Yanga. Yaani hii itakuwa sio salama kabisa. Unajua nyie Singida kama klabu, na nyie pia mnapaswa kuwa na malengo yenu, na nyie pia mnapaswa muwe mnakaza, na nyie pia mnapaswa kuwa na misimamo yenu. Sio mchezaji akitakiwa Kariakoo basi inakuwa moja kwa moja kazi ya kumrudisha. Au Yanga wenyewe wamemsajili kijana wao, kijana ambaye hakufanya vizuri kwenye ule mchezo wa pale Rwanda, hakufanya vizuri kabisa. Kila mmoja pressure juu juu, anajua kama hatoendelea kufanya vizuri itakuwa shida. Sasa tusije tukamuona Aucho anaanza kucheza Singida, alafu mara baada ya hapo dirisha dogo Singida mkajifanya mnaanza kutoa taarifa za masikitiko kwamba tumesikitishwa sana na Aucho kujiunga na Yanga. Tutaona nyie hamko serious kabisa. Nyie mna michuano ya kimataifa msimu huu, ligi kuu pia tunategemea mtafanya vizuri, lakini kama mtaendelea kufanya hivyo mnavyofanyaga haitakuwa kitu kizuri kabisa. Kimsingi hapo mnapaswa kukaza sana msimu huu, muendelee kusalia na nyota wenu, wawafikishe pale ambapo nyie mnatamani kufika. Ndiyo, eh.
Sawa linakera, tunajua lina.